Can maybe use eti wanaomba pesa. Hivyo ndio ulisema ama pesa zao za mshahara, kama za mshahara sawa.
Aongezewe mshahara afanye birthday. Aongezewe mshahara afanye birthday. Badala aombe pesa yenye aongezewe kwa ile pesa yenye anapewa ya maendeleo, aongezewe ingine afanye maendeleo, anaomba pesa ya birthday. A old woman who knows the needs of the kids properly, who understand how the house should move. Hey. Hata ni kama mtu hakuwa karibu na yeye ampige kofi kwa mdomo, cause that was so wrong. That was so embarrassing to women. Yani umechaguliwa uende ufanyie, if it's a county or a ward, uifanyie kazi, wewe unakuja kuitisha pesa ya birthday. Birthday. Shame on you, by the way. That was not tuna watu wenye wanafikiria maendeleo. Birthday is not maendeleo. Birthday is a number of your years. A number. Na hata ukishakufa tutasahau kulikuwa na birthday yako kwa hii dunia.
Nani atawahi kumbuka birthday ya mtu? Who will ever remember that?
Kama sasa hivi vitu hata za Kenyatta naona zinaenda zikitolewa. Jomo, mzee Jomo Kenyatta ndio hizo zinaenda, hata atasahaulika, hata atakuja sahaulika. I don't know, in the coming years atakuwa anakumbukwa tu like the first president. Lakini sasa in other things atakuwa tu ako tu huko.
Anyway, hapa kwa comment section naona Gypsy Kona anasema, "Hi again, beautiful Soul Tilda."
Hi.
Yes. Hi, young prince. Thank you so much. True, I look alike with that name, yes? Do I?
Who said?
Gypsy.
Who said? Ah, Gypsy is a lie.
Gypsy can't lie before me.
It's a lie. It doesn't.
So, hi, Gypsy. Salute you. Not in a bad way, is there any genius Kenyan to govern Kenya? Tilda, we will wait another 25 years, same way Arsenal FC waiting for the cup.
Actually, we have hatuna mtu, we doesn't have a genius person, a genius leader.
Ai, rais ni Fred kiasi, anaitwa Bernard Mokaya. Bernard Mokaya anasema rais ni Fred Matiang'i tosha 2027. Zakayo must go Sugoi. Bado ni Bernard Mokaya. Gypsy anajaribu kumsalimia Bernard. Bernard, hi. Gypsy anasema Ruto must go is not a mandate. Ruto must go is not a mandate. The so-called opposition should tell us their mandate instead of being busybodies on individuals. Young Billionaire pia ametokea pale. Anasema Zulfa ako wapi leo? I'm full kumjibu kila swali. Zulfa hajaingia leo. Felix, hi, hi to Young Billionaire. So Gypsy anajaribu kumwongelesha Young Billionaire akimsalimia, "Hi, long time, when are you visiting the studio with your double act?" Felix, nowadays Nairobi inakaa Migori, saa 2 hakuna mtu wa wada. Sakaja should style up bana. Aha. Billionaire anasema Gypsy, I'm out kiasi, shughuli za Kenya, I will be back. Ah bro, take care though. Young Billionaire, sorry, but where is beautiful Salt Tilda is greetings. So Billionaire amekusalimia. Thank you so much for tuning in, guys. Now this is my time ninaweza taka kuaddress some of the issues, my sister, and I'm very sure these issues will be a little bit sensitive. Unajua, like I remember the first time I could listen to Mr. Sifuna ilikuwa wakati alikuwa ameenda Mandera. Ilikuwa Mandera ama wapi? Zulfa angekuwa hapa angenikumbusha. This guy aliuliza watu wa Mandera hivi, You were born here, you were born and found this area haina hata lami, Haina maji, haina stima, sawa? You are over 30 years now, still hizo vitu hakuna, lakini mnaenda kukutana nazo wapi? Nairobi.
You understand? Kwani nyinyi watu, what does that mean? Akawa challenge, sivyo? So imefika mahali hadi Raila sasa ameanza kusema kwamba Sifuna is the voice of ODM. Aya, remember when they were trying to come up with the broad-based government huko KICC wakijaribu kufanya hii shughuli yao. You saw the kind of face Sifuna could display and the body language that we could learn from Sifuna. Do you really think that kama Sifuna ndio maybe anaweza kuwa kama yeye ndiye anaweza kuwa the voice of ODM, anaweza patia nafasi ODM engage some of the activities UDA inafanya and the government inajiinvolve? Kuna hii mfano yenye tunapeana hapa daily huko kwa yalikuwa wapi? Kwa matanga ya bodyguard wa Raila. Do you remember huko kwa matanga ya bodyguard ya Raila?
Yeah.
Sifuna amesimama akaambia president, in fact, unaendelea kujipaka matope kwa sababu ya watu wenye unafanya kazi na wao, wenye wako kwa timu yako. Akampatia mfano hadi vile watoto wa shule walikuwa tear gassed. Sawa? If really Sifuna yeye ndio maybe Raila amerecognize kama voice of ODM. Na alijaribu kuzungumzia ile issue ya wale watoto wa shule mbele ya president. Ulisikia president nini response yenye alimpea? Do you remember?
Yes.
Alimwambia akuje pole pole kwa sababu yeye ni